Anamwambia Mungu gani huyo mnayemtumikia? Sasa Hezekia, leo nakwambia hicho kimungu unachokisema sema na kuhakikishia hakitakusaidia. Hezekia akasema yametoka wapi matusi haya? Eti anasema hata Mungu wangu ana nguvu kweli. Hiyo ni siku ya aibu. Isaya akasemaje?
Yamkini Bwana Mungu wako atayasikia maneno yote ya amiri huyu
Sikiliza. Hezekia anasema nendeni mkamwambie Isaya yamkini Bwana Mungu wake. Maana yake na wewe unaweza ukamwambia baba, yamkini Mungu wako aliyekupa hii madhabahu atatusaidia.
ambaye mfalme wa Ashuru bwana wake amemtuma ili amtukane Mungu aliye hai.
Unasikia hayo matusi?
Naye atakayekemea hayo maneno aliyoyasikia Bwana Mungu wako.
We, ni nani anayekemea mambo yako? Anayekwambia sasa adui namtoa kwenye nyumba ya huyu dada, namtoa kwenye ndoa yake, namtoa shetani juu ya watoto hawa, namtoa. Nani anayekemea? Unaye mtu?
Kwa sababu hii, inua dua yako kwa ajili ya mabaki yaliyobakia.
Anamlazimisha Hezekia aombe, inua dua yako.
Basi watumishi wa mfalme Hezekia wakamwendea Isaya. Isaya akawaambia,
Sikiliza. Isaya akasema,
mwambieni bwana wenu maneno haya.
Matamko yanakuja kutoka kwa Isaya. Anamwambia mwambie maneno haya.
Bwana asema hivi,
Bwana asema,
usiogope maneno hayo.
Ishia hapo. Hapo dada, ishia. Umewahi kumsikia mchungaji wako akisema usiogope? Ndio hayo. Wewe sio wa kwanza kuambia usiogope. Yaani wewe umeacha ibada, unasema watu wanakuaminisha kwamba yani huko mnakoendaga wachungaji wenu tu kila siku wanasema usiogope. Sio yeye aliyesema, alianzia Isaya. Akasema usiogope maneno hayo. Hata mimi jioni ya leo usiogope hayo unayopitia. Usiogope. Simama leo.